Mimi ni katibu mkuu, lakini ukweli ni lazima usemwe. Kuna nyakati viongozi na wanasiasa katika ngazi za chini wanaweza kuwa na hekima kubwa sana, wanaweza kuwa na busara kubwa sana itayoikomboa Tunduru kuliko hekima ambazo sisi viongozi wakuu wa kitaifa tunazo. Na ujumbe wa waandishi wanaochukua, nataka wakubwa wenzangu waelewe. Kiongozi wa chama wa ACT Wazalendo Mama Doro Sem ambaye yupo hapa Tunduru, na kiongozi mstaafu Zitto Kabwe, na viongozi wengine waandamizi wa ACT na viongozi wa CUF, mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na katibu mkuu ambaye mimi ni ndugu yangu sana, ndugu yangu Ahmad Masud. Viongozi wa vyama hivi waupate ujumbe kwamba Nakapanya wameamua kuweka tofauti zao pembeni na kutafuta ukombozi wa Nakapanya. Saluti sana, hongereni sana. Na hiyo ndiyo sababu iliyonisukuma mimi kukubali kuja kwenye mkutano huu wa chama cha wananchi CUF. Sasa sitosema mengi, muda umetutupa mkono. Niseme la kwanza, nimeuliza viongozi wa CUF tunakwendaje hapa? Wakaniambia wameshauriana, mtaniambia kama nimesema sio sawa sawa, kwamba mwenyekiti wa kijiji wa ACT Wazalendo watamuunga mkono na wenyeviti wa vitongoji CUF tutawaunga mkono na wajumbe pia tutaunga mkono wenzetu wa CUF. Na mimi nataka kuwaambieni kwa funzo mliolionyesha, kuunga mkono hakutoishia jukwaani. Nitawaunga mkono kwenye umoja wenu huu kwa hali na mali, msimalize kinyonge.
Majina naitwa Hussein Saidi Kapombe, ni mwenyekiti mtarajiwa wa kijiji cha Namakambale. Kabla sijaomba kura mheshimiwa, nafahamu wewe ni mwanasheria. Yule mpinzani mwangu ana mambo mengi ameyafanya, amefisadi mambo mengi. Najiandaa kuja kumfungulia kesi. Naomba ushirikiano wako. Waheshimiwa wananchi wa Namakambale, kwa heshima na taazima, nawaombeni kura zenu.